Nani
Wewe unataka kuongea nini? Mike ndio hii. Kuja uongee.
Wacha aongee ndio niongee nyuma yake.
Yes.
Songa mbele.
Okay, asante sana Mr. Speaker ya Bunge la Mwananchi Jacaranda kwa kunipatia hii fursa. Mimi kama usiku wa manane, kuna mambo ya kukosoana na kukosoana na
Kukosolewa.
kukosolewa.
Hey, yawa Kiswahili.
Leo hii Kikwete ni wewe. Leo hii umesikia kuna mjamaa anaongea kuhusu mambo ya SHA, anapinga serikali kuhusu mambo ya SHA, ati SHA, ati yo SHA imeongezwa bei, imeongezwa bei.
Nyuka kuota.
Na SHA hata wakati ilikuwa 300 aliregister,
Hakuregister.
aliulizwa, aliregister, aliregister.
Hapana.
Mada nataka kuongea kwa Governor Johnson Sakaja direct sahi.
Sema.
Nasema sahi hatutadhulumiwa.
Sema.
Kuna anafanya kazi usiku na watu wameandika kazi usiku wanatupiga ngeta.
Hapana.
We Johnson Sakaja, umeanza mambo gani ya usiku usiku?
Usiku wa manane.
Umeanza gani gani ya usiku usiku? Wanapanguza mambo ya usiku, akipeleka chuo mimi kidogo anatupiga ngeta. Anatupiga ngeta na kore uniform na mask. Sasa huwezi jua ni nani. Enda warekebishe hiyo tabia yao na hiyo group yao. Ama tukichoma hao wengine utajua hujui pia wewe. Ati unapanga goons mapema. Unapanga goons aje mapema? Kuna wale wako na magoons. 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 Na ni wasomi na wamesoma na bado ni maloya na wako na magoons. Utajua hujui wewe. Thank you, Mr. Speaker.
Ongea bado.
Mr. Speaker, sisi kama Wakamba, majirani wetu pale kwa mlima, kuna vile sisi wanga tunasema. Na kweli hiyo kitu si uongo. Sisi wanga tunasema kama Wakamba, kufanya ndilo na Mkikuyu, ile yenye mnaweza win ni kuendea waru malikiti. Juu hata asipokupeleka utaenda kununua waru peke yako malikiti. Na nimekubali ni ukweli. Kwa vile Gachagua amekaa kidogo, akasikiza sisi zinaitwa ground, akasikiza huko sijui America sijui wapi, akasikiza akaona yeye ndiye anafaa. Mr. Speaker, kama Gachagua atasimama kama president wa hii nchi, Ruto atapata kura zingine mpaka mshangae kama ni Ruto. Acha nikwambie tu kweli. Mr. Speaker, juzi Ruto alikuwa anasema, I think nilimuona kwa clip fulani Ruto akisema kama ni Matiang'i hajawahi simama hata MP, kwa hivyo hawezi mshinda, yeye ako na experience. Akasema kama ni Gachagua hata walimuimpeach, hakutaja Kalonzo. Kwa nini hakutaja Kalonzo? Mr. Speaker, Kalonzo ako na experience mingi. MP 20 years, Vice President, Peacekeeper Sudan, Foreign Affairs Minister, CS Education. Mr. Speaker, hata Ruto hakumtaja. Kwa nini? Na nataka nimwambie Kalonzo vizuri, mimi ni Mkamba, nimetoka Makueni. Huko tunakutambua. Kalonzo, ingia kwa serikali bwana. Ingia kwa serikali, hakuna siku hata moja Mkikuyu atasema Mkamba tosha.
Kalonzo ako hapa, address Kalonzo.
Kalonzo, ingia kwa serikali bwana. Hakuna siku hata moja Mkikuyu atakusaidia. Mkikuyu yeye mwenyewe. Mkikuyu yeye mwenyewe. Mkikuyu yeye mwenyewe anaonanga yeye ndiye anafaa hii nchi kukuwa rais.
Wakamba wako sawa.
Mr. Kalonzo Musyoka, nataka nikwambie hivi.
Mesa fiyo fiyo.
Nimetoka Makueni County, Kalonzo, na unajua huko ni Wiper.
Oja, Kalonzo anaongea.
Wiper Party ndio third largest party in Kenya hivi sasa tunaongea.
Kalonzo tena anaongea.
Na Kalonzo ako na MP wa kutosha, ingia kwa Ruto na ukae kwa serikali tupate maendeleo. Hawa Wakikuyu watakuingiza box na utalia.
Hapo.
Raila amekuingiza box 15 years. Mpaka 2022 Raila akakuita akikwambia atakusupport 2022, akakuita akakwambia nimekuomba unipe last chance.
Mwambie kwa Kikamba aelewe.
Alisema yeye mwenyewe na ukakubali ukamruhusu.
Angalia kamera.
Raila akakwambia ameambiwa na Wakikuyu watampea kura block. Martha alileta 14%. Kwa nini?
Angalia kamera.
Martha alileta kura 14%. Kalonzo akampea, tulikuwa tunapea Raila 96%, tunampea 78% hiyo wakati 2022. Kalonzo, wacha kudanganywa na wasapiri pale. Ingia kwa serikali tupate maendeleo sisi kama Wakamba. Na wacha kushinda ukidanganywa.
Hata Kitui Stadium
Next, na kama si hivyo Kalonzo, uchukue Matiang'i wako, mkue na yeye.
Wakenya wanawatambua. Kama hutaki kuingia kwa Ruto, chukua Matiang'i na wachana na wale wa jamaa wa pale. Hawa jamaa watakutema.
Form ni two term, two term, two term, two term, two term.
Watakutema mpaka ushangae. Na huwezi kuwa wewe, huwezi kuwa Kalonzo wewe ni kiongozi wa kuchezewa.
Term.
Masomo uko nayo.
Two term.
Wewe ni tajiri. Hizi shida iko wapi? Wacha kuchezewa na watu wa mlima bwana. Kwa hivyo Kalonzo nataka wengine anasema hana pesa. Wacha nikwambie na nini siku Kalonzo anasimama aseme mali yake utashangaa sana. Wacha nikwambie yule mwanaume utia wanawake mimba aongeangi sana. Mwanaume mwenye utia wanawake mimba aongeangi sana. Kalonzo hata ukimuita wataalamu leo aongei. Unanielewa? Huyu jamaa anasema Kalonzo hana pesa kijana yake kwa yala. Hata anaweza kukulisha wewe kwanza. Unanielewa? Kwa hivyo nataka niseme hivi. Yule mwanaume mwenye uweka wasichana mimba sana kwa kijiji, ananga mdomo mingi, anakuanga amenyamaza. Kazi yake ni kutia mimba na ananyamaza. Lakini yule mwenye awekangi mimba anaongeanga sana. So mimi nataka nimwambie Kalonzo, live ingia kwa serikali, na kama si kwa serikali chukua Matiang'i na usimame independent. Uko na experience ya kutosha bwana, mingi sana. Kwa hivyo thank you very much Mr. Speaker, lakini mimi nilikuwa na Andres Kalonzo. Akikuwa anamchezea.
Amepata message.
Huyo jamaa baada ya kwa mlango anafanya kazi ya PTA. Yaani yeye si binadamu. Na kuna watu wengi akupita nini, akupita makenda yako. Yawa. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Usipige hapa one term na huna kazi. Usipige hapa one term na bado hata kitu ya kukula una. Mimi nataka niwaambie, wewe unapiga two term na wewe mwenyewe wewe ndio uko na shida hata kushinda mtu wa two term, mtu wa one term. Mimi nataka niwaambie hivi watu wa two term. Sisi tujakataa mko kwa serikali mmekalia na matako mbili, tujakataa, kalieni. Lakini 2027 inakuja, tutawaonyesha kumbe hiyo kiti si yenyu. Hii kiti ni ya Wakenya. No, William Samoei Ruto alikuwa naibia wenye wanapenda wanaibiwanga kila siku. Wenye wanaenda kusimama raundi hiyo hawezi ibiwa.
Hivyo.
Yes. Na raundi ile walikuwa naibiwa wenye walikuwa wanadanganywa. Wacha nikuambie, mwenye alikuwa naibiwa hatakanga president, yeye anatakanga kusangwenya.
Yawa.
Na wenye wanaenda kusimama wao si watu wa kwenda kusangwenya, wao wanaenda kuchukua ile kiti kubwa. Na mimi nataka niwaambie kitu moja. Kusangwenya ni kuenda kwa mlango ya nyuma. Broker, cartel, mwizi. Omba omba anapenda vitu za wenyewe. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Mimi jamii yetu ya Wajaluo, mimi ni Mjaluo. Lakini kitu inaniuma sana. Nyinyi mnaenda kwa serikali yenye si yenyu. Bado baada mkaenda kwa sitting room, mnaenda kwa bedroom. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Sisi kama jamii ya Wajaluo, hata sisi, mimi sina shida na 2 term ama 5 term, lakini mimi kitu nataka niwaulize ni kitu moja. Sisi kama jamii ya Wajaluo tunapiga 2 term. Sisi jamii ya Wajaluo, ule mzee ukimuona condition yake iko condition mbaya.
Yawa.
Huyu mzee hata 2027 kukampeni itakuwa shida. Sasa hii ameleta democracy, tujakataa, tunaongea. Ameleta democracy, tunalipa nayo nyumba. Democracy ameleta, tunalipa nayo school fees, tujakataa venye mnalilia, yeye tumemheshimu. Democracy ameleta, tunalipa nayo nyumba. Lakini nataka niulize kitu moja. Sisi kama jamii ya Wajaluo, Raila amechoka, amejaribu imeshindikana. Unajua unaweza lala na mwanamke kila siku mimba isindikane.
Bado buru wako.
Oburu sasa ndiye amechoka hata kushinda wao watu wote.
Yawa.
Mimi nataka niwaambie kitu moja. Sisi kama jamii ya Wajaluo, ni nani anaenda kutusimamia hizo miaka zinakuja? Wewe Matiang'i ni nani? Matiang'i si ni Mkisii, ni Mgusii. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Sisi kama jamii ya Wajaluo, msukume ajenda ukijua hata sisi 2032 tunataka tukue hata president. Hatusikuwe tu sisi ndio tuliumbiwa opposition.
Hapo uongo hiyo sasa.
Hiyo sisi ndio tulilaaniwa na opposition. Mimi nataka niwaambie, ukiangalia watu kama Wakamba wako na nyumba yao, ukiangalia Waluo wako na nyumba yao, ukiangalia Wakikuyu wako na nyumba yao. Sisi kama Wajaluo, Raila akienda sasa kuachana na mambo ya siasa, tunaenda kuweka nani? Nataka ni Opiyo Wandayi Sangwenya ule mwizi.
Yawa.
Yeye anafanya stima inalala kila siku. Opiyo Wandayi hata mwenye hawezi kukohoa kwa podium. Bwana mmoja kutuitia watu wa kina Opiyo Wandayi. Ndio kwa sababu najaribu kusema mimi mtu kama Babu. Babu achana na mambo ya governor. Kwa mobilize wa Wajaluo wake pamoja. Ukue kingpin ya Wajaluo. Wacha na mambo ya governor, utainipichua bure tu.
Siwache mwenzako aongee.
Hii kitu ya governor ya Nairobi ni moto.
We. Siwache mwenzako aongee.
Tulia, namaliza kuongea. Mimi acha niwaambie kitu moja. Msipojipanga mzuri, Wakikuyu wanachukua governor ya Nairobi. Kwa sababu acha nikuambie, Wakikuyu wako na candidate wangapi? Wawili. Wako na Kagure na wako na Bazu. Na mimi very soon nitawatangazia pale msimamo yangu iko. Kwa sababu niliona huko kwa Kagure, Kagure mimi nilikuwa namfanyia kazi. Lakini ameleta masangwenya. Sasa mimi nataka niwaachie wauze huyo Kagure.
Yawa.
Nione kama watamuuza hapa Jacaranda. Na mimi nisitangaze msimamo mseme mimi ni Sangwenya, kwa sababu mimi siwezi fanya kazi na mtu wetu wengine wanataka kudandia mgongo yangu. Mimi sitakubali. Hii ni Nairobi, hata mimi niko na familia nakula. Na mimi nitaamua na very soon nitawatangazia msimamo yangu. Nitatangaza na mimi siogopangi. Kama watanipeleka mzuri, nitaama. Mimi nina hii demand saa hii. Mimi ni kama msichana saa hii. Natakana kila mahali. Mimi ni kama msichana. Naweza enda kila mahali. Na mimi nataka niwaambie, sisi mtu tunajua mwenye ameshikilia hii Kenya saa hii opposition ni Rigathi Gachagua. Matiang'i ni mtu anakokolea kwa nyumba. Rigathi Gachagua ni mtu anatoka nje na kokoa Ruto anatingika. Mimi nataka niwaambie viongozi wa opposition wakina nani? Mimi wacha niwaambie. Natembea rafiki yangu, lakini natembea msiweka maana maybe natembea anataka kuweka Waluya akuwe kingpin. Mnatembea bado anaweza rudi kwa ile kiti yake. Watu wenye tuko nao hapa ni Matiang'i. Tuko na Kalonzo. Tuko na Gachagua. Mimi ninawaambia kitu moja. Mimi unajua mnachukia Gachagua bure. Mimi nilikaa na Gachagua. Gachagua si mkabila. Mimi nataka niwaulize swali rahisi. Nyinyi kwa hii bunge, mtu wetu kama opposition kama Raila Odinga ashaichukua nani hapa Jacaranda akaenda na kakaa naye akakunywa naye chai? Mniambie ni mtu wangapi?
Hakuna.
Na Gachagua huyo mkabila alichukua Wajaluo wenye tulienda nao kwa mwenyewe, walikuwa Wajaluo tupu. Tukakaa naye tukapiga story, tukakunywa, akatupatia. Ama mlikuwa mnataka tutangazie kitu alitupatia? Bwana, hiyo ni yangu. Mimi ni yangu, siwezi tangaza. Ni yangu. Kwa sababu mimi ndio nilienda kwa Munyoro. Mimi nataka niwaambie, mimi Gachagua aliomba Wakenya msamaha, mimi nilimsamehe na mimi nitasimama na Gachagua hadi Gachagua nihakikishe amepeleka Ruto nyumbani.
Hivyo.
Na mimi wacha niwaambie kitu moja. Ruto Gachagua ndiye alimweka kwa kiti. Sasa nikuulize, muta wewe umenitongozea demu. Umenitongozea demu, umeniletea. Hadi nikalala na yeye nikampatia mimba. Nikuulize, si unaweza ninyang'anya tena? Si unajua venye ulinicheza na which means najaribu kuambia Ruto Gachagua ndiye alitongoza wa Kenya, wakapigia Ruto kura. Ruto hakuwa anatakikana na Wajaluo, hakuwa mtaka Waluya, Wakamba hakuwa anamtaka, lakini Gachagua ndiye alisimama na Ruto, which means Gachagua atapeleka Ruto ali the Kogwen. Ruto hakuna kitu. Acha nikuambie kitu moja ndugu yangu. Ruto, Raila akiwacha Ruto saa hii nakuambia ndugu yangu, Ruto anaenda nyumbani. Raila ndiye ameshikilia Ruto, ina tusidanganyane. Hiyo two term ni yako. Wewe kama uko na kazi piga two term. Kama usiku unapiga two term na hata kitu ya kukula ni shida. Usiku unapiga two term na unaishi nyumba ya mabati hapa. Hata unafuliza. Mimi wacha niwaambie kitu moja, mkitaka mkue mahali pazuri, kujeni hapa one time iko sawa. One time iko na mafuta. One time siku zote. Ruto aende ama siende? Ruto aende ama siende? Ruto one time ama si one time? One time siku zote. One time siku zote. Misa aende ama aende? Misa aende ama siende? Asiende. Niende ama siende? Asiende. Asanteni.
Bwana Spika, ndugu yangu anauliza vizuri sana. Mimi sikuwahi ona hata siku moja Uhuru akiita watu 10,000 State House, Bwana Spika. Hata siku moja. Na kama uko na evidence, tuletee hapo Bwana Spika tuone. Mimi nimesema hii mambo tumeanza kuona sababu ya broad based government. Tulikuwa na nusu mkate ya Kibaki na Raila. Hatukuwahi ona hii mambo. Hatukuwahi ona watu wakipelekwa State House wakipewa pesa, Bwana Spika. Na sisi shida yetu Bwana Spika, si watu kwenda State House. Hatuna shida na watu kwenda State House. Tunauliza hii pesa ambayo mnapewa inatoka wapi, Bwana Spika? Sababu kama ni taksi yangu mimi nataksiwa mtu aende kupewa pesa State House, mimi sitaruhusu pesa yangu ifanye hiyo kazi, Bwana Spika. Watu wanalia mambo na SHA. Bwana Spika, pesa haiko SHA. Hii pesa ambayo haiko SHA, tukisema ni hiyo wanapewa, kuna mtu atatuuliza swali, Bwana Spika. So kwa hivyo mambo ya broad based government ndio naambia Bwana Matiang'i, ukiingia kwa kiti, hapana leta hiyo upuzi ya broad based government, Bwana Spika. Hii ni mambo mtu ambaye ameenda ameramba sukari peke yake, tunaumia wa Kenya, hawezi ongea. Lakini saa hii angekuwa huko nje, angekuwa amepweka pweka hapa, Bwana Spika. Na tunamjua sisi kwa serikali yetu ya Matiang'i, we will not allow you. Tunakuonea 18, Bwana Spika. Your time is coming, you are going home with William Samoei Ruto. Nyinyi peeni tu watu pesa hapa. Bwana Spika, nikienda mada ya pili.
Dakika imeisha. Malizia dakika moja.
Mada ya pili, Bwana Spika, ambayo wanasema kama Kalonzo anachezwa.
Bwana Spika, si Kalonzo peke yake anachezwa. Hata sisi tunaona Matiang'i anachezwa. Bwana Spika. Bwana Spika. Na kama naambia Bwana Matiang'i nikiwa hapa Jacaranda, wewe usipoona hata wewe unachezwa kama Kalonzo. Saa hii angalia mwingine hapa anapweka pweka, anasema the end anatoa Ruto. Na sisi tunakuambia Gachagua, hata ukienda kwa pilot, hakuna Mkikuyu atakupigia kura. Wewe pweka pweka tu kama ng'ombe kwa wazimu.
Bas, na sitapigia Matiang'i.
Na sisi tunakuonea 18. Raundi hii mkicheza, na sisi tunaambia Bwana Matiang'i, funga virago yako tuende kwa William Samoei Ruto. Ndio tuone venye mtaumia.
Sawa, endeni.
Bwana Spika, sababu hatuwezi kubali hii jamii moja ituchezee Kenya.
Endeni.
Saa hii Bwana Spika, walikuwa wanatuambia Matiang'i tosha. Saa hii tena wanaweza kusema Gachagua tosha. Aje nyinyi cheza, tunaenda kwa Ruto muumie sana. Thank you very much.
Endeni, mumechelewa bana.